Wanafunzi wa chuo kikuu cha Kibabii wamegoma na kuandamana kwenye kijiji cha Kibabii, eneo bunge la Kanduyi katika kaunti ya Bungoma na kutatiza shughuli za kibiashara na usafiri.
As the student leaders, we want to assure you that we are together because we are also students and the issues you are being affected with, they are also affecting us. Hatutachoka mpaka our issues ziwe addressed. No. Comrades power! Comrades power!
Wanafunzi hao wamelalamikia utawala wa chuo kwa kutowaruhusu kusoma iwapo hawajakamilisha kulipa karo. Katika maandamano hayo, wanafunzi walifunga afisi kuu za chuo na kuwatimua wafanyakazi kabla ya kutatiza shughuli za usafiri kwenye barabara ya Chwele Kanduyi.
This is our right. Yes. Comrades, I want to tell this. Yes. If you want to go to heaven, yes, the first thing that you have to go through, yes, is to die. To die.
Viongozi wa wanafunzi wa chuo cha Kibabii wameomba usimamizi wa chuo ufutilie mbali agizo la ulipaji wa karo kwa wakati mmoja ili wanafunzi waendelee kusoma. Aidha, wanafunzi hao wamelalamikia chuo kwa kutowapa stakabadhi za mitihani.
Siku ya leo tumeamua kuandamana kwa sababu tangu mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa nne hatuna vyeti. Hatujapewa vyeti. Transcript ya first year ndo niko nayo na mimi ni fourth year. Majibu hatujui tuko wapi. Kwa hivyo sisi tunaandamana, maandamano yetu ni ya amani. Tunaandamana kwa amani mpaka watupe majibu yetu. Hatuwezi lipa fee tena ya huu mwaka kama hawajatupea majibu yenye tunataka, yenye tulishafanya mtihani.
Wanafunzi hao wametishia kuendelea na maandamano hadi pale matakwa yao yatasikizwa. Laban Shaban, KUTV.